Bwato TV en direct. Michel Menge en direct, Bwato TV en direct. Bwato TV en direct, Bwato TV en direct. Bamambre wote na wasalimia ya Bwato TV. Mahali yote nyinyi mnapatikana na wasalimia, fasi yote mnapatikana na wasalimia bamambre wote ya Bwato TV. Hapa mko na Michel Menge iko hapa en direct na Bwato TV, radio yenu yenye mnapendaka kila siku ya kubaletea habari, habari kamili, sio habari ya kudanganya au nini. Bwato TV ni ya kubaletea habari kamili kabisa. Asante sana. Bo, niko hapa leo juu ya pia kubafasiria juu ya kupata nyumba hapa Etats-Unis d'Amerique, kupata mortgage, barita njo mortgage. Kitu ya kwanza mwenyewe yauzaka nyumba hapa au mwenye shakauza nyumba, niko na kufasiria kupata nyumba ya kwanza. Kama fundi wangu wa mitambo ataniruhusia nibafasirie mpaka kupata nyumba ya pili, lakini kama itaona fundi wa mitambo muda itakuwa mdogo, nitamalizia pale kwa nyumba ya kwanza, kisha kipindi ya pili nitakwambia juu ya kupata nyumba ya pili. Kama usha nyumba ya kwanza kwa procedure ya kupata tena nyumba ingine ya pili, utafanya nini, procedure gani? Michel Menge ni mtu wa kubambia ukweli, haiko mtu wa kubadanganya. Asante sana na basalimia nyie bote benye munafataka Bwato TV na benye munani soutenir, na basalimia. Na kitu kikubwa muendelee kufata mavideo, mujiabone na mushare kwa ndugu na mupartage, itakuwa ya lazima sana. Kama tunaendelea radio tunakuwa kubwa, itakuwa vizuri, itatusaidia si bote. Kesho kesho yake mtu ajuake, kesho utakuwa na lazima Bwato TV ikufanyishie swate reportage fulani, ikufanyishie emission fulani, uko na probleme inataka kupeperusha sauti, watu wasikie unataka kusema nini, itakusaidia. Lakini kitu kikubwa inaomba Bwato TV kuifata na kujua kitu gani kinaendelea. Juu Bwato TV iko na ba information yote. Ukitaka kufanya emission en direct na Bwato TV, utakamata namba ya Bwato TV kama uko Afrika, Asie, Europe, Oceanie. Nataka kupatia namba ya Bwato TV ni 206 422 5180. Hii ni lugha ya Kimombo. Lugha yetu ya Swahili, ya French tunasema 206 4DD 5180. Hapo tumpata Bwato TV ku telefone ya WhatsApp, telefone ya kawaida, ukipiga kwa ile utanipata. Lakini kuko namba ya ofisi ya Bwato TV, ukitaka tufanye emission, kuko namba ingine nye tunafanya kwa emission direct na Bwato TV. Kama tutafanya emission tunapana rendezvous, Bwato TV atakupatia hiyo numero, atakuita na munaendelea kufanya emission na Bwato TV. Ile ndio anwani. Emission programme ya Bwato TV kila siku ni kupitisha maaktualite yenye kunapitikana mudunia, lakini kila Sunday itakuwa priere ku radio ya Bwato TV, ama itakuwa kukaribisha watumishi wa Mungu, kuwaita kwenye radio au kuleta maneno ya Mungu, kuomba hapa mbele ya Bwato TV. Mtakuwa mnasikia watu wanafanya maombi hapa kwa Bwato TV kila dimanche. Ile itakuwa programu ya Bwato TV dimanche, Mtakuwa mnapata maombi ya kuombea watu wote, ama tutakuwa tunaita watumishi wa Mungu wanatupatia hata kina neno ya Mungu kidogo kwenye radio, kwenye chaîne, mtamsikia sauti swati tunaweza kumtia direct mumuone, ça dépend na kisi tutapanga programme. Lakini siku ingine weekend Saturday itakuwa swate siku ya Bwato TV na yeye afanye repos kidogo, lakini kama kuko urgence tunaweza kuleta hata emission Saturday, samedi, lakini lundi mpaka vendredi na dimanche itakuwa ile programme tunawaambia. Mais programme ya samedi na dimanche ilikuwa programme ya kupumzika, lakini dimanche tutakufanya nguvu tukue tunafanya ka prière kidogo juu nibaambia kama kuko mtumishi wa Mungu atakuwa naombea watu hapa kushene yetu ya Bwato TV. Bwato TV sio shene ile yenyewe mnapenda kufatafata ya watu ya kutukanana kufanya nini, hapana. Hii ni radio ya kukufanya ukuwe mtu mkamilifu na ukuwe mtu mwenyewe unaogopa Mungu, pia uogope na kuheshimia watu na kuishi na watu vizuri. Asante sana Bwato TV en direct. Narudia kumisio nani ku bite nilikuwa kwayo, ilikuwa parenthèse na nilikuwa napatia programu ya Bwato TV. Bo, nilikuwa nawazungumzia juu ya mortgage. Ukifika Umerekani unataka uuze nyumba, mtoto anafuataka Bwato TV. Kitu ya kwanza unatakiwa kwanza ukuwe na kazi na ukuwe ushafanya mwaka mzima kwa hiyo kazi. Kitu ya kwanza. Ya pili, ukuwe na credit. Credit njo ile banaita credit. Ile credit ni kitu yenye itakupasa weye ukuwe na nani na credit njo record ya mutu. Donc ile record ya mutu, namna gani unaishi hapa Amerika, unatumikaka kazi, unafanyaka mabani bafashiria tena kule, unafanyaka makosa gani, unakatalaka kulipa mafacture banakutumiaka ya moto, ya maji, unapikaka watoto, unapikaka mke wako. Wengine watu wakifika huku mtawaleta pile mapindi kesho kesho yake ya kufanya kisi mabunyumba mingi naribika hapo Umerekani au kule ma Australia, Canada, wapi, juu ya franga kidogo watu wanazongana kunyumba wanaachana. Naona sasa Bwato TV anataka kufasiria sasa ile record yako, ukuwe na record mzuri ya kusema kama unatumikaka, hauna problème hapa Amerika, unalipa nyumba ya batu baby, nyumba ya kulipa, unalipa nyumba kwa wakati, hauchelewe. Ile yote inakuwa kama record ya mtu. Na record ya mtu hapa ni ina kutuma mtu wa record yako baleta ndo carte mwa baleta social security. Ukiwa na social security hapo, bakitia mu computer batajua déjà record yako iko namna gani. Batayo mutu iko na problème fulani, problème fulani, batajua partir ya social security. Hii haiko nchi ya kusema unafanya makosa leo kwa hii vile, kesho yako unavukia kwingine vile, hapana. Hapo ukifanya makosa hapa, ukienda fasi nyingine, bakitia tu hata namba yako ya simu kwenye kompyuta batajua, ah, huyu ni mtu wa problem. Njo kitu ya pili ile ifo kuwa na record ya mzuri. Ya kwanza ukuwe na kazi ushafanya mwaka mzima, ya pili ukuwe na record nzuri, ndio kupata nyumba mortgage hapa United States. Sasa kipindi ya kufata bataangalia sasa credit yako iko juu score au iko chini. Kwa kuwa na credit ya mzuri ya kuwa qualifié kwa kupata nyumba, ifo ukuwe na score ya 730 750. 730 iko good, 750 iko very good, hapo ni sawa. 750 njo mascore. Ukiona ile score ya vile maana inaonekana weye auchelewake kulipa deni, unakamataka franga ya batu unalipa mwa bila problem, hauna problem na mtu, score yako itakuwa juu. Hapo kuqualifier kuanza procédure ya kutafutiwa nyumba. Hapo ukikuwa na 100 millions de dollars yako, ungekuwa na tena 10 millions de dollars, unasema hivi, mie naona hii nyumba nataka kupana cash ni ikamate. Bakiangalia kama ona tu record ya mzuri, naona credit ya mzuri hapo Marekani, hawezi kupewa nyumba. Lakini mtu mwenye haana hata 10 dolari mubanki, kama iko na credit ya mzuri na anaonekana anatumikaka, anaweza akapata nyumba Marekani, na wewe mwenye uko na 1 million de dollars unakosa nyumba. Ndio kuangalia umbalimbali ya mainchi gani banajua valeur ya mtu. Juu unaweza kuwa swati uko na 1 million de dollars, 3 millions de dollars. Mais ni franga yenyewe uliiba. Mais huyu anaweza kuwa hana kitu, mais lakini haiko na uba, anapata ile kidogo yake, banaona kama kidogo yake ya jasho. Njo government ya Amerika inasaidiaka watu wa vile sasa. Nasema huyu mtu hana kitu, lakini huyu mtu kuna na nani na record ya mzuri, kesho kesho yake anaweza kufanya kitu kizuri cha kuzidia ile. Naza mliona hata Ufaransa. Kijana mmoja alikuwa Msenego. Mtoto mmoja alikuwa miaka kule kunyuma anataka kuanguka, na yule kijana alikuwa Ufaransa, alikuwa sans papier. Alikuwa na makaratasi. Lakini juu kwenda kuokole mtoto huko juu, alipewa makaratasi na akaanza tumika mu ba pompier, bale watu ya kuzimisha moto. Anapata mshahara mkubwa na iko tajiri hivi. Juu ya nini? Alifanya rekodi ya mzuri. Ndio maana rekodi hapo Marekani ni kitu kizuri. Kuna watoto wengine wanafika hapa wanajifanya ni bibambe sana, lakini Umarekani ukikuwa unavimba hivi itakutelemusha. Umarekani ni kwenda kwa sheria, sio ile maishi ya kusema mwenye haki kuhukumiwa mkosea kusamelewa. Hapana, Umarekani itakutelemusha hata ukiwa unavimba hivi. Vijana wanakuja wanaambia hapa ni nyumbani. Sasa alitoka kule kwa makampu, anawazia hapa ni mkampu, anapenda kuleta ile tabia ya kule analeta hapa. Ndio utakutana mtu anamtupa barabara iko homeless. Homeless wanaleta njoo maibobo kuluka ya kwetu. Asante sana Michelle Menge, tuko munjia, sasa mko mnanifuata mzuri. Michelle Menge ni mwalimu mzuri wa kufasiria mambo gisi iko. Sasa ukianza ile procedure ya kutafuta hiyo nyumba, kama mko couple bibi na bwana, banangalia kodi yenu nyie bote, banacheke, banaangalia credit yenu iko sawa, mko tayari kutafutiwa nyumba. Mnaenda kutafutiwa nyumba, watawaambia sasa mnataka nyumba fasi gani? Wewe unasema mahali fulani. Wanaangalia pia mshahara unapata kwa mwezi. Ile mahali ya pale iko manyumba iko bei sana. Mahali ya pale iko nyumba iko bei chini. Baranga mshahara unapata kwa mwezi, hii franc unapata haitaweza kulipa nyumba pale, sio utaanza kulipa kwa mwezi. Juu ni deni utakuwa unalipa mbenki. Atakwambia hapana ndugu, hapa hautaweza. Mahali kunaanza kuweza ni hapa. Na example hapa kwetu Washington, Seattle. Ukisema bo mimi nataka nyumba wapi? Tukwilla au sitaki. Bakwambia hapana, kumshahara unapata mwisho wa mwezi haitenea weye kulipe nyumba na kudumia watoto, tutakuwa tunakubana lukamba mshingo. Inaomba uende wapi? Tacoma. Au uende wapi? Merere vile. Wanakusukuma ile mahali kwa wataona kule njoo utapata nyumba yenyewe inaweza kuwa bei nzuri. Unaenda huko, unaenda unaona nyumba, unaangalia kila kitu sawa, okay. Lakini kwa kwenda kwanza kule mbele, inaomba mbele usaini mapepa ya kusema ya benki. Juu batauliza mabenki, batakamata ile mapepa yako ile ma security yako banitia kubale batu bana kwaka na mabanki. Banasema huyu mtu anatafuta kuuza nyumba, muangalie kama munaweza kumukopesha franka. Ile banki inaangalia pia inapika mashine hapo, oh, huyu mtu tunaweza kumkopesha $400,000. Banki anasema yeye ule mtu hatuwezi kumkopesha. Ule mtu anaonekana ule mkorofi alipake madeni mzuri. Banki anasema huyu mtu sisi tunaweza kumpatia 500. Na sasa huyu ngine tu tunaweza kumpatia $600. $600,000. Kisha wanaangalia vile wanasema haya. Anasema sasa huyu kisha unaona kama wanasema ule mtu ule nani Mtu wa mortgage, ule directeur wa mortgage atakwambia, bwana, tunatia kwa mabanki yote rekodi yako, banasema kama weye unaweza, utanisamee kidogo, nilikuwa na t-shirt bo, wewe unaweza kuwa qualifié ku 500,000. Okay, una sign tena pale na ile banki una sign tayari. Sasa tutafuta nyumba, tutapata nyumba ya 500 wapi? Banaangalia Tukwila iko bei hapa, manyumba yote naanzia kuma 600 kuma 700. Oh, wapi yo? Sita kama nyumba naanzia ku 500 wapi? Lakini manyumba ya kuzeeka sana. Lakini utapata nyumba nzuri Tacoma. Tacoma kule kunyumba utapata hata ile 500, lakini nyumba kubwa nzuri sana. Hapo sasa wewe unaenda na ule chef d'agence wa ule mweko charge na kutafuta nyumba, anakupeleka sasa mahali yote mnakuwa mnazunguluka. Wandugu wapenzi, hii ni Bwato TV. Benye biko Afrika mtapio Marekani, Michel Menge ataba onesha kila kitu hapa kwa radio ya Bwato TV. Ukitaka nyumba ya kupanga, Michel Menge atakuonesha wende hapo utapata nyumba ya kupanga, fanya procedure ya hivi. Ukipenda kazi, Michel Menge atakubeba ku Congolese Integration Refugee, atakupeleka pale, utapata kazi haraka sana. Ukitaka social security, Michel Menge atakupeleka. Ukitaka kula ugali wa muhindi, ugali wa muoko, Michel Menge atakubeba wapi? Ku Marwa, iko pale store ya Bakongomani, au Kanada moya hapa mu nani mu Senegal, mu Mali, atakupeleka pale, utakula na ile sukuma yako ya Kenya utapata sukuma, utapata pale. Wewe unapenda sukuma. Ukitoka hapa mji unaita nani Ethiopia, Anjera, atakubeba pale kuna nani wa Ethiopia, utakula anjera. Lakini Michel Menge alipata shida wakati alifika hapa. Alifika nafika kwa watu wenye atuelane lugha. Na walezea bugali, hawajui bugali ni kitu gani. Nilipata shida. Lakini wengine walikaa nyuma, walikuwa na bahati. Michel Menge alikuwa kuwa akaanza kuwaelekeza, wende hivi, wende hivi. Na ukifika pia hapo, ukitaka jacket, t-shirt, kiatu ya mtoto, baby city, ukitaka nani Pampers, Michel Menge atenda pale kwa hapa kwa Michel Menge kule nyuma kuko depo, atenda kufungula, utapewa nguo, utapewa viatu ya watoto na majacket hata ya wakubwa. Na ile ushuhuda watu wanajua, wenyewe wanamjua Michel Menge, wanajua kama Michel Menge aliweza kuwasaidia kwa hiyo njia. Na mpaka Michel Menge kwa ile procedure, ukikuya refugee, contacte Michel Menge, kitu yote unakosea kuvala nguo nini, ile kwanza nguo tu ya msaada kusaidia kwa hiyo muda. Sitasema nitakuvalisha miaka yote. Ile nguo nafikiria pale utapata. Ikikosa pale tatafuta ingine mahali na hiyo hivi nikikubeba fashi fulani utapewa hiyo nguo. Ndio kazi ya Michel Menge na Bwato TV kusaidia watu. Asante sana. Tunamaliza sasa pale, tunamaliza, tunafikia pale kwa kipindi ya uishaangalia nyumba, unapata nyumba, hali unakamata saini, muna saini, mnaangalia nyumba nzuri, bwana, kila kitu. Ile nyumba pia inatafutwa na watu wengine hapa hapa Washington, watu ni wengi wa kutafuta manyumba. Utakuta pale kumeza kuna hiyo mapepa kidogo ile ya kutia pale juu ya kuiwa matelefoni nini iko pale. Business card ndio wanaita. Business card kwa lugha ya Kimombo, business card iko pale. Wengine wa dealer wakiwa kutafuta wanaacha pale. Wa mortgage wanakia kuacha pale. Ule mwenye nyumba akifika pale anakia kuangalia, oh, huyu kila mtu anaandika pale, mimi ni mtu fulani. Oh, mimi niko na franga iko hii nyumba yako. Wanampigia simu, wewe bwana, hapana, mimi nishapata wengine wa kuzidia hizo. Wanauza ile hata ulikuwa penda, wengine anauza. Hivyo ndivyo unasubiri yako. Siku napata yako, wanasema ni hii ni hii, okay, unakubaliana, sawa sawa, ali. Benki inapatia yule mtu franga yake cash. Kisha wewe sasa unabakia unalipa benki. Unaanza kulipa sasa benki pole pole, pole pole. Kama nyumba hii masiku, kama nyumba hapo iko 500,000, yani wewe uyo kama utalipa sawa ma $3500 au $4000 kwa mwezi. Nyumba kama iko 500,000, Soit kulipa kidogo ni ma 3000 au 3500 nawaza hivyo. Lakini pa miaka ya mbele, bebe pita mbele, manyumba ilikuwa ma 300 combien? Tulikuwa tunalipa karibia ma 3000, ma 2800, ça dépend. Hiyo njo habari ya hapa Washington. Nawaza pia mahabari ya kazi niweza kubaambia minimum wage kila mwaka, minimum wage mwaka moja mbili mitatu inabadilikaka. Kesho penda kwa kubambia minimum wage hapa ku Washington iko kungapi? Minimum wage maana yake nini? Ile hela ya kuingia yenye watu wote. Hii ni gouvernement inajua mtu akuisha hapa anapaswa kupewa franga fulani kusaa moya juu imweze kumlipia mabili yake na kusaidia watoto. Kila nani mwaka senate ba sena kila province banafanyaka banaingiaka kusema hii province yetu inaomba watu kwa hali ya maisha waanze kupokea franga hizi kwa kila mtu. Ile franga ya kuanzia ndio minimum wage. Depend na wote, kama ulisoma masomo yako utapata ya juu ya ile. Lakini franga ya chini ndio wanaleta minimum wage yenyewe watu wote wanapokea. Ile inakuwa mafunzo mengine, inakuwa habari nyingine nitakiwa kuwafasiria hapa Michel Menge. Leo kwa tunamalizia mambo ya mortgage pale, kisha una saini, kisha vile unapewa fungulo, unahama kunyumba. Lakini wanakupatiaka miezi miwili ya kusema kwanza miezi miwili hautalipa, unabakia bure vile. Hautalipa. Sasa unaanza kulipa ile benki mwezi kwa mwezi, unapana direct deposit. Ukitaka direct deposit iingie directement mu compte yao, sawa. Ukitaka weye uko unalipaka kwa sheke, wewe utawaambia kisha utakuwa unalipa. Lakini kenea le premier kanyo unalipaka. Inaomba kulipa le premier, kulipa hata le 28 le 30 ulipe. Ikitambuka le premier, kama mlipatanaka le premier ndio siku ya mwisho. Ifika le 2 le 3. Kama unalipaka $3000, uyeka kama batakuchaji kina hata 100,000, $100. Ingine $100 ya juu, juu unachelewa kulipa. Na mara pili mara tatu unafanya hivyo, iko risk ya kukwambia toka kunyumba tuushishe nyumba. Ile inakuwa shida nyingine. Asante sana Bwato TV. Watu wote wanapendaka Bwato TV. Tawaambia mambo mingi ya Umarekani, maisha namna ya kuishi Umarekani. Mtajua namna ya kuishi Umarekani. Asante sana Bwato TV. Nawapenda. Bye bye.